Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii video ambayo imeenda viral kweli kweli, ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa ametulia ufukweni akiwa yuko na Marioo. Moja kati ya vitu ambavyo vina make headline, moja kati ya vitu ambavyo vina trend to the maximum ni hii video. Bwana, katika hii video bwana, kitu ambacho tunakiona hapa ni kwamba Harmonize alikuwa anapiga story na Marioo.
Reach tomorrow, feel.
Hapa bwana tunamuona mtu na mkwe wake. Nadhani unaelewa kabisa kwamba Marioo na Harmonize ni mtu na mkwe wake, kwa sababu Marioo yeye amemuoa Paula na Paula ni mtoto wa Kajala. Kajala yeye yuko katika mahusiano na Harmonize. Yeah, so kama unavyoelewa kwamba bwana hii ni couple, ni couple hizi mbili zinatengeneza family tree fulani hivi, yani ni kafamilia fulani hivi ambacho kanajitegemea. Kwa hiyo hapa ni mtu na mkwewe wamekaa ufukweni wanapiga story, japokuwa hawajapishana sana umri, japokuwa wote ni washikaji, lakini ndio hivyo kwa mujibu wa kifamilia zaidi, kwa jinsi hii family tree ilivyo, Marioo Harmonize ni mkwewe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa nadhani utakuwa unaelewa kwamba Paula na Kajala ni content creator, wana post hizi vlogs katika mitandao yao ya YouTube na huaga wana katika swala la content bwana, chochote kile ambacho wao wanakifanya ni content wanaposti. So hii hapa ni moja kati ya vitu ambavyo vimepostiwa pia, ambapo imeenda viral huko mtandaoni kutokana na baadhi ya point ambazo zimejitokeza katika hii video.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious.
Bwana, kilichotokea hapa ni kwamba Marioo bwana alikuwa ametulia na Harmonize, lakini Harmonize akachukua mic akawa anamhoji kwa sababu kulikuwa kuna mtu ana record. Kwa hiyo basi Harmonize akatake hiyo moment kwa ajili ya kumhoji Marioo kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo yeye vinamtisha zaidi, au ni kitu gani ambacho yeye kinamuogopesha zaidi katika upande wa career yake ya muziki. So kwa mujibu wa swali hilo ambalo Marioo ameulizwa na Harmonize, ikabidi tu aelezee kwamba kwa upande wake yeye bwana, kitu ambacho yeye kinamuogopesha zaidi katika swala zima la kimziki bwana ni issue ya yeye kuja kupotea. Umeona bwana, swala la yeye kupotea katika game au yani kuzeeka kwa ujumla. Alivyosema kuzeeka, watu wengi sana wakawa wanahisi labda anazungumzia kwamba ni issue ya age, yani umri wake unavyozidi kwenda, lakini Marioo alichokuwa anamaanisha ni kwamba ni kuzeeka kimziki, yani kufubaa. Nadhani unafahamu kwamba kuna wasanii wengi sana ambao bado ni vijana, lakini katika mziki ni kama vile wamezeeka kwa sababu walitrendigi kipindi hicho cha miaka kadhaa iliyopita.
Run the night away. Now we are one.
Sasa wasanii hao bwana, sasa hivi huaga watu hawawasikilizi, watu hawafuatilii kazi zao. Hicho ndo kitu ambacho yeye Marioo kinamtisha, anaogopa kweli kweli kufikia hiyo stage. Yani kwamba anachoogopa Marioo yeye ni kwamba isije kafikia muda wakaja vijana wengine wakawa wanafanya vizuri kuliko yeye, na yeye akaja akaonekana kama vile ni mtu ambaye zilipendwa, yani ni msanii ambaye ameshapitwa na wakati. Hicho ndo kitu ambacho Marioo amefunguka mbele ya Harmonize baada ya kuulizwa kwamba ni kitu gani ambacho unakiogopa katika career yako ya mziki. Marioo akaelezea kwamba ni suala la kuzeeka katika mziki, yani kuzeeka kimziki, kufubaa.
Road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gone.
Yeah, so tumepita katika peji mbalimbali huko mtandaoni, tumekutana na baadhi ya videos ambazo zimepostiwa, tumekutana na maoni na jinsi ambavyo baadhi ya peji zimeripoti kuhusiana na hiyo habari, Marioo akiwa anahojiana na Harmonize na majibu ambayo Marioo ameyatoa. Nataka nikusomee hapa baadhi ya peji ambazo zimezungumzia au zimeposti kuhusiana na hiyo situation.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa mfano hapa bwana, kuna page wameuliza kwamba wameandika kwamba kitu pekee anachokihofia Marioo ni kuzeeka kwenye mziki. Marioo kitu pekee anachokihofia ni kuzeeka kimziki pale ambapo atafikia hatua watu watakuwa hawamsikilizi tena. Peji nyingine hii hapa na yenyewe pia wamekuja wameripoti, wameandika kwamba anachofia Marioo ni kuzeeka kuliko kitu chochote. Wakaelezea hapa kwamba Marioo amejibu swali kutoka kwa Harmonize kuwa kitu ambacho yeye anachokihofia zaidi katika maisha yake ya mziki ni kuja kufubaa. Anaogopa sana kuonekana kama vile amepitwa na wakati.
I wanna see the world. I wanna take it all.
Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana, mastaa wa mziki wa Bongo Flava Harmonize pamoja na Marioo walipata nafasi ya kuzungumza, ambapo Harmonize alimuuliza Marioo, je, ni kitu gani ambacho anakihofia zaidi katika mziki wake? Na majibu ya Marioo yalikuwa akisema kuwa kitu anachokihofia sana ni kuzeeka kimziki, yani wakati wake kupita au kuisha ndicho kitu pekee anachokihofia zaidi. Hivyo basi anapambana kuhakikisha kwamba wakati wake ukipita awe ameacha heshima na alama katika mziki wake. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba Marioo anajua kabisa kwamba eventually lazima yeye pia atakuja kuonekana kwamba ni msanii mkongwe, umeona bwana, lakini anachokipambania sasa hivi ni kuhakikisha kwamba basi mpaka wakati huo ukifika, yeye tayari awe ameacha alama, ameacha legacy au vipi bwana, ameacha historia au amefanya kitu fulani katika mziki wake. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sasa hivi hapa Marioo bwana amedai kwamba anakipambania kukifikia. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo, na wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hiki kitu ambacho Marioo na Harmonize walikuwa wanakidiscuss.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Yeah, so hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya maoni. Huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Konde yuko smart sana, amemuuliza swali la kiufundi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana Toto Badi hacha kuhofia kutengeneza ngoma kama Alikiba. Umeona, tengeneza ngoma kama Alikiba. Yaani mfano wa ngoma ya Makmuga hadi leo hii kama Kiba akiamua kuimba watu wanafurahia kama kawaida. Kuna mwingine yani tengeneza nyimbo ambazo zinaishi basi wewe hutokuja kufubaa.
Fear itself.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana huyo ndo mtu na mkwe wake. Kuna mwingine amesema kwamba bwana unajua Hamo bwana ana hekima sana, alafu anajua sana kujishusha, na ndio maana unaona anapatana sana na watu wengi kwani unafikiri kwamba ingekuwa ajui kujishusha Kajala asingemrudia? Yani ni mtu ambaye hana dharau. Yeah, so hizo ni comment ambazo zimejitokeza hapo katika hiyo video, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, hebu tuwekee na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.